Naam, shule ya Tarangire Pre and Primary English Medium School iliyopo wilayani Babati mkoani Manyara imeshiriki katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, yani Mei Mosi, iliyofanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 2026, ambapo kimkoa imefanyika wilayani Babati katika viwanja vya Tanzanite Kwaraa vilivyopo Babati mjini. Na mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga. Akizungumza na mamia ya wafanyakazi na wananchi waliohudhuria katika maadhimisho hayo ya Mei Mosi, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amezitaka taasisi mbalimbali ikiwemo mashule kujifunza kuwa na ubunifu wa kufanya vitu mbalimbali vitakavyozalisha ajira zitakazowanufaisha Watanzania na taifa kiujumla.
Tumeona, nilikuwa naangalia zile gari zilizopita hapa na hesabu zile gari. Nilikuwa si hesabu gari, nilikuwa na hesabu wanaoendesha gari zile, kwa maana ya madereva. Zile ni ajira, zile ni ajira ambazo serikali bado hatujaziweka kwenye mfumo rasmi wa serikali, lakini tumetengeza mazingira wezeshi, wawezeshaji waweze kuzitengeneza ajira hizo. Hapa pana hao waliovaa nguo za orange wengi kwelikweli. Hapa kuna wanaofanya kazi kwa kuajiriwa moja kwa moja na kuna wanaofanya kazi kwenye ajira za muda. Wanajikimu, wanafanya maisha yao na wanasaidia ukuaji wa uchumi wa mkoa na taifa lao.
Kwa upande wake mkuu wa shule ya Tarangire Pre and Primary English Medium School ndugu James Tem alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa James Amos Tem, ni mwalimu kwa taaluma na vile vile ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Tarangire inayopatikana Babati mjini, barabara kuelekea Mamire Highway karibu na chuo cha uhasibu kwa sasa. Kwa kweli siku ya leo na furaha sana, kama alivyotanguliza kusema ndugu mtangazaji kwamba leo ni siku ya wafanyakazi wote duniani, ambavyo ukilingana na kauli mbiu ya taifa kwamba inasema hivi: kazi yenye staha ni nguzo imara kwa maendeleo ya taifa katika dira ya mwaka 2050. Na katika mambo hayo ambayo yamezungumzwa katika dira hiyo ni pamoja na staha, kwa maana ya kwamba kutambulika sisi kama wafanyakazi katika taifa la Tanzania. Sambamba na hayo, katika uwanja wa Kwaraa tumeadhimisha siku hii chini ya kiongozi wetu mkuu wa mkoa Queen Sendiga na mambo mengi ambayo tumeweza kujadili mahali hapa, lakini katika hayo yote ni tumeweza kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinakumba sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, ambapo sasa katika maeneo hayo ni kuna mambo kadha kadha ambayo tunaweza kuyabadilisha ama tungependa yaweze kufanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kuimarisha stahiki za mwalimu katika kuhakikisha kwamba anamwezesha mwalimu kuweza kutimiza wajibu wake kama ambavyo inavyopaswa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na wizara inayosimamia mambo hayo. Tungetamani pia tuweze kurahisishiwa ama tuongezewe mazingira rafiki zaidi ya kuweza kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, kama vile kuwepo na huduma karibu kabisa na vituo vyetu vya kazi. Sambamba na hayo basi inaweza kuwakaribisha wageni mbalimbali kuweza kutembelea shule yetu ya msingi Tarangire na kuweza pia kuwaleta watoto, ambapo katika shule yetu hii unaweza kujipatia elimu bora na huduma bora kama ambavyo imekuwa ni ada kwetu kuweza kufanya mambo kama hayo.
Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Tanzanite Kwaraa vilivyopo wilayani Babati mkoani Manyara, Elisante Fungameza wa Amashi TV.